Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Michuano ya CAMBIASSO Under 20 22 itafanyika kuanzia Julai 20 mpaka Julai 30. Itafanyika kwa siku 10 tu, na ikumbukwe kuwa michuano hii mawakala watakuja kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuchukua vipaji na kuangalia vipaji vya soka vilivyopo Tanzania. Lakini pia michuano hii itapata nafasi ya kuonyeshwa kwenye TV ili wengine waone vipaji vilivyopo Tanzania. Michuano hii nikukumbushe kwamba itashirikisha timu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania ambao ni wenyeji, Algeria, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, Kameruni na Ufaransa ambako inatokea pia partners wa Rainbow Sport ambao ni mawakala wakubwa wa soka na wamewahi kuchukua wachezaji kadhaa na kuwapeleka nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo Ali Ng'anzi pamoja na Yohana Mkomola.
Timu kama tulivyokwisha sema katika nani huko nyuma kwamba kwa sasa hivi tumeshaandaa timu tayari za hapa kwetu Tanzania ambazo zitakuwa ni sisi wenyewe CAMBIASSO, Yanga, Simba, Azam, Mtibwa Sugar, Coastal Union, Ruvu Shooting Star na JKU ya Zanzibar.
Mawakala watakuwepo katika michuano hii ili kuweza kupata sasa wachezaji ambao labda watakuwa top score, mchezaji akifanya vizuri anaweza akapata nafasi ya kwenda nje.
Tunategemea kupata mawakala wengi sana kutoka Ufaransa, Marekani na sehemu zingine, ikiwepo pamoja na nafikiri hata ndugu zetu hao ambao wa timu zetu za ndani, kwa sababu watakuwemo kwenye mashindano na hakika watakuwepo katika kuangalia vijana ambao wanaweza kuwasaidia, kwa sababu sasa hivi timu nyingi zina timu za vijana kama Yanga na Simba, na kwa hiyo tunaamini kwamba wako hao wa ndani na wa nje watakuwa wengi kwa ujumla.
Mfumo utaotumika utakuwa kwenye upande wa magroup, utakuwa mtu akifungwa anatoka au
Mfumo utakuwa magrupu, utakuwa magrupu. Na baada hapo tutatangaza baadaye.
Labda mshindi atapewa nini?
Mshindi bado tunaendelea kukusanya zawadi.
Lakini unakuwa labda kuna kombe na nini.
Kutakuwa kuna medali pamoja na vitu vingine.
Okay. Ukiondoa mashindano ya under 20, pengine mmeplani kufanya mashindano ya vijana wa chini zaidi kwa maana miaka 17 na chini zaidi kwa siku zijazo?
Hiyo ni mipango ya siku zijazo ambayo tutanani, lakini labda tunaweza kutoa taarifa tu kwamba kwa siku za karibuni tutakuwa tunafanya kliniki za vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 7 kwenda mpaka 15, ambao watakao kuwa wanafanya vizuri watakuwa wanakwenda kwenye nani zetu.
labda unaweza ukawakumbusha Tanzania wachezaji ambao CAMBIASSO umewasimamia na wameweza kufuata mafanikio makubwa mpaka sasa hivi ambao hawafahamu.
Wachezaji wapo, kwa mfano kama Ali Ng'anzi ambaye alicheza Marekani huko, na tunaye Shaibu Ninja alicheza Marekani pia. Tunao, nafikiri kwa kifupi ni hawa. Ndio maana sasa hivi tumejaribu kutaka kuna walio wengi, wengine wengi ambao wamekwenda na kurudi hawakuweza kufanya vizuri sana, lakini tunao.
Tumemwona Msuva yupo katika CAMBIASSO akifanya mazoezi akiwa na vijana wale, labda anaongezea kitu pale pia.
Msuva ameongeza kitu kikubwa sana. Msuva anaongeza kitu kikubwa kwa sababu anawapa morali vijana, wanaamini kwamba wao siku moja wanaweza kuwa kama yeye. Na ndio lengo letu.
Hii ama tournament hii, labda nchi ambazo zimehusika hapa tumeona Ufaransa, labda kuna maagent watakuja kuangalia vipaji labda na kuwachukua kama ambavyo tumekuwa tukiona CAMBIASSO nachukua watoto na kuwapeleka Ulaya.
Ndio, kutakuwa kuna maagent ambao tumewaalika watakuja, kutakuwa kuna mascout na watu wengine wadau mbalimbali wa soka watakuwepo.
Okay, viwanja gani ambavyo vitatumika sasa tournament icheze hapa Tanzania nyumbani?
Na tutatumia kiwanja cha Azam na hapo Benjamin Mkapa.
Okay, vijana hasa mtawachuja vipi mkifahamu kwamba miaka yao ni chini ya 20, lakini pia mtakuwa mnazingatia vigezo gani?
Kuna utaratibu ambao tumeuandaa wa kuchuja vijana, lakini sana sana kijana anaonekana kwa umri, unajua kabisa huyu mkubwa, huyu mnini. Kwa hiyo kuna kamati itakuwepo kwa ajili ya kufanya hayo mambo yote.
Mpaka sasa tournament imefikia malengo yake kwa kiasi gani labda ili kuweza kuifanikisha tournament hii?
Na tunashukuru Mungu kwa sasa tumefikia mahali pazuri, na ndio maana kama tulivyosema muendelee kusubiri burudani kwa sababu tumeandaa kitu ambacho ni kizuri sana.
Tumeona kwa fursa za timu za mikoani imekuwa changamoto kidogo, lakini vipaji vinapatikana nchi nzima. Pengine binafsi kama nyinyi mmejipangaje kuhakikisha basi kwenye hatua ambazo zinafuata baadaye mnaweza kuwafikia mpaka watu wengine mikoani?
Kwa sababu hii ni msimu wa kwanza wa mashindano, lakini mwakani tutakapofanya tena tutapanua wigo, tutaongeza timu, kwa hiyo tutafanya kitu bora zaidi.
Mpaka sasa labda kuna watu ambao waliwahi kucheza soka na wamecheza soka mfano na Samatta, tunaona sasa hivi wapo likizo, mmewashirikisha labda na wenyewe labda watakuwepo katika tournament hiyo kutazama na wao vijana wanafanya nini, vijana wadogo ambao wanachipukia.
Ndiyo, kuna mchezaji wa Cameroon zamani anaitwa Patrick Mboma, atakuwepo na yeye atakuja kuona vipaji. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali pia tumewaalika, wote mtawaona.
Unaweza kuambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia CAMBIASSO lakini pia watataka kufuatilia tournament hii kuhusiana na viingilio na vitu vingine?
Okay, vyote tutatangaza kwenye social media zetu na watapata taarifa Azam TV, lakini viingilio na kila kitu vyote tutaweka wazi muda ukifika. Kwa hiyo tutakuwa tunatangaza taratibu kulingana na utaratibu ambao tumeuandaa.
Inatarajia kuchukua muda gani?
Mashindano yatachukua muda wa siku 10, yataanza kuanzia tarehe 20 mpaka 30 Julai.